Kitendawili cha muda mrefu cha ndoa kati ya msanii Diamond Platnumz na Zuchu kimeteguliwa leo kupitia ukurasa wa kijamii wa Instagram wa msanii Diamond Platnumz ambaye amethibitisha kwamba aliwahi kufunga ndoa na mwanamuziki Zuchu. Kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, na mnukuu alichoandika Diamond Platnumz: "Miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu. Inatakiwa uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, alafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae kimya tu, kimya, usijibu, ili yale ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu juu sana, na siwezi sema eti naweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndio maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuo, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje." Amemalizia hivyo msanii Diamond Platnumz. Ni kitendawili ambacho kusema la ukweli kimeteguliwa kwamba Diamond na Zuchu sasa ni mme na mke ndani ya ndoa